Mkuu wa Mkoa wa SINGIDA Mheshimiwa Halima Omar Dendego amesema zaidi ya 50% ya wanawake mkoani SINGIDA ni maskini na huku hali ya umaskini kwa mkoa huo ni 34%. Ameyasema hayo wakati akifungua mradi wa uongozi na haki za kiuchumi kwa wanawake na jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi mkoani SINGIDA, na kusema kwamba dhamira ya mkoa huo ni kuendelea kuwawezesha wanawake kupitia majukwaa hayo ili waweze kujikwamua kiuchumi na kupunguza hali ya umaskini iliyopo katika mkoa huo.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, sasa hivi SINGIDA tuko milioni 2,858,000. Asilimia 49 ni kina baba, asilimia 51 ni wanawake. Kwa hiyo tunakadiriwa kuwa 1,012,355. Kwa hiyo kwa idadi pia ni kundi kubwa. Hamna namna yoyote utapanga mpango wowote bila kushirikisha hili kundi kubwa kiasi hichi. Maelekezo yangu, hii ni fursa kubwa tuliyopewa. Na target tumeambiwa tunataka tuwafikie wanawake 3,000 mpaka 5,000 katika mradi huu. Mimi nasema kwa mkoa wa SINGIDA, katibu tawala yupo ananisikia, wakuu wa wilaya mpo mnanisikia. Mkoa wetu sisi utatekeleza kwa wilaya zote 5 na halmashauri zote 7. Kwa hiyo wanapopanga kuwaita wanawake wa wilaya hizi 3 watushirikishe ili na sisi tuwaongeze wanawake wa wilaya 2 zilizobaki, uwezo wa kuwagharamia tunao. Na tunaposema leo tuna jukwaa la maana la mkoa, liwe ni jukwaa kweli la mkoa. Tunaposema tuna majukwaa ya wilaya, yawe ni majukwaa kweli. Na tunaposema tuna majukwaa ya kata, wote wamepata elimu inayofanana ili utekelezaji uwe rahisi.
Tuna mambo mengi katika majukwaa, lakini tumekuwa tukieleza theory nyingi sana. Elimu ni nzuri, tunapaswa kwa kweli kuelimishwa, lakini ifikie mahali sasa ile elimu tunayopewa sasa tupeleke kwenye vitendo. Tumekuwa tukitoa elimu sana, lakini sasa tunakwenda kuweka mkakati gani tupeleke kwenye vitendo.
Nao baadhi ya washiriki waliohudhuria uzinduzi wa jukwaa hilo wameelezea namna jukwaa hilo litakavyoinua kiuchumi na kuwataka wanawake wengine mkoani humo kuwapokea pindi watakapotembelea maeneo yao.
Semina ya uongozi, lakini pia tumepewa semina kwa ajili ya utunzaji wa fedha, lakini pia tumepewa semina ya ujasiriamali. Kwa tunashukuru sana wenzetu wa UN Women kwa nafasi yao ambao wamejitoa kwa ajili ya mwanamke wa SINGIDA. Lengo ni kwamba kumuinua mwanamke wa SINGIDA kiuchumi, lakini pia kuhakikisha kwamba mwanamke hata aliyekuwa ngazi ya kijiji aweze kufikiwa na jukwaa. Kwa sisi viongozi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi la mkoa wa SINGIDA, tutafika katika vijiji vyote vya mkoa wa SINGIDA na wilaya zake 7 kwa ajili ya kumgusa kila mwanamke na kuwakutanisha wanawake wote wafanyabiashara kujiunga katika jukwaa la kiuchumi. Wito kwa jamii ya mkoa wa SINGIDA, tunaomba mtupokee sisi wanawake wa mkoa wa SINGIDA, sisi viongozi wa majukwaa. Lengo ni kumfikia kila mwanamke awe na hali yoyote, tunataka tumpe elimu aweze kufanya biashara. Kwa hiyo naomba jamii itupokee kwa positive kabisa. Hatuna lengo baya, lakini lengo ni kumuinua mwanamke kiuchumi, hata kama anapika chapati, hata kama anapika mkate. Sisi tunataka tujiunge kuwa na kikundi kimoja, tumuingize katika majukwaa haya kiuchumi.
Jukwaa hili litanisaidia kuongeza ujuzi zaidi, pia kuongeza kipato na kujifunza mambo mbalimbali. Na washauri wanawake wenzangu waweze kujiunga kwa wingi katika jukwaa hili ili tuweze kusonga mbele. Matarajio yetu ni kuwafikia wanawake wengi zaidi katika mkoa wetu wa SINGIDA ili kujikwamua kiuchumi na kuwezeshwa katika jukwaa hili.
Nikiripoti kutoka mkoani SINGIDA, mimi ni Amina Rashid.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot Of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.